Naam, karibu moja kwa moja katika wasaa wa kubadilishana mawazo na kuimarisha familia zetu kutoka hapa nchini Kenya. BiMsafwari kutoka kaunti ya Mombasa, MiriamMigomba kutoka kule Dar es Salaam Tanzania, ikiwa hoja ni vipi dada zetu sasa hivi wanazisusia hizi ndoa, hawataki sana. Nini ambacho kimechangia wengi wao, sio wote lakini baadhi yao wengi hawataki kuolewa? Tuanze na BiMsafwari kutoka Mombasa. Mama, unadhani ni kitu gani ambacho kinachangia mabinti wengi waogope ndoa?
Wanakataa. Okay. Asante. Wengi wanakataa kwa sababu wameona watu wakikosana mara kwa mara, wameona mtu kama ameingia kwenye ndoa akakuta kwamba anavyohadithia yale anayoyapitia, akaona yeye hangependa kupitia mambo kama yale. Kwa hivyo mi ningependa tu kuambia wasichana wale ambao wanaotusikiza, mtu asikatae kuolewa, kwa sababu kuolewa si kwamba kila mtu bahati yake inafanana na ya mwenzake. Waweza kwenda ukawa kuna mwenzako alikuhadithia, lakini ukaingia katika ndoa na ukakuta kwamba vile alivyokuhadithia ni tofauti na wewe. Ile la muhimu tu ni kwamba wewe unapoingia kwenye ndoa uwe umeshafanyiwa ushauri, ukaelewa maana ya kuolewa ni nini. Ukishajua maana ya kuolewa ni nini, jukumu lako ni nini kwa yule mume unayekwenda, maisha yako yanaweza kwenda sawa tena sana, na tena ukashangaa ni kwa nini ulikuwa unaambiwa kama ndoa ni mbaya. Na ningependa kuambia wasichana hao hao kwamba ndoa si mbaya, kwa sababu kuna wakati unahitaji kukaa na mwenzako kwa nyumba. Hata ukikataa kwa miaka nyingi, lakini kuna siku angalau unatamani kuwa na mwenzako kwenye nyumba, kumwelezea jambo, na ukifikia katika hali ya utu uzima ndio utaelewa nazungumzia nini. Kwa hivyo wasiendelee kukataa. Kama umepata bahati yako nenda. Na kwa upande mwingine pia utakuta kwamba kuna mtu labda anatazamia kupata kama ni bwana mwenye pesa. Usikimbilie bwana mwenye pesa. Nenda kwa mtu hata kama uwezo wake ni wa chini, mwende mkasaidiane. Kwanza nataka kukuambia hata hao wa uwezo wa chini pia wakati mwingine wanapatikana kwa urahisi. Kwa hivyo ni vizuri kwamba kuona kwamba usikatae kwa sababu ya mtu aliyekuelezea. Hata kuna wengine wako nje ambayo wameachana ama walikosana na wakaachana, lakini wakafikiria sababu ile iliwaachanisha, wakaona kwamba kwa sasa haina maana. Kwa hivyo usisikize ya watu, mheshimu mume wako, mpende mume wako, na Mungu abariki ndoa yako. Usikatae kuolewa.
Aha, labda tukienda kwa Mariam, kuna jumbe hapa mmoja ameweza kujibu kwa nini wanawake wa siku hizi hawapendi kuolewa. Anasema mimi nilinunua shamba, nikajenga nyumba na nikanunua hadi gari na pesa zangu, na mume wangu amekaa tu. Wakati mwingine mimi najiuliza ni mimi nimeolewa ama nimeoa.
Kuna hiyo Lulu kwamba unaweza mwanamke akawa anasaidia kila kitu, lakini mwanaume akawa hana kitu. Katika maisha ya ndoa huwa tunategemeana, kwa sababu leo hii unaweza kwenda kwa mwanaume, mwanaume akawa hana kitu, lakini mwanamke ndio Mungu amekutunukia ile baraka, ukawa na kitu. Hata ununue gari, ujenge nyumba, ununue shamba, lakini ulikuwa uko ndani ya himaya ya mwanaume, kwa sababu kabla hujawa na yule mwanaume, mbona hujawa na hiyo gari, mbona hujawa na hilo shamba, mbona hujawa na hiyo nyumba? Lakini vitu vyote umevipata kupitia kwa nani? Kwa yule mwanaume. Na ndio maana nikasema maisha yanategemeana. Ndio maana nasema mimi yani kutoka kunyumbani kwetu kwenda kwa mwanaume, nimefanikiwa kupata kazi, nimefanikiwa kufungua biashara, nimefanikiwa kujenga nyumba. Kwa maana hiyo usiseme kwamba mimi ndio nimeoa ama mimi ndio nimeolewa. Hapana, tuondokane na hiyo dhana. Wewe umeolewa na hivyo vitu mtu amevipata kupitia himaya ya mwanaume.
Na kuna hoja moja ambayo wanawake wengi labda imechangia sana kukataa kuolewa. Wazazi waliona hawa watoto wanashindwa namna ya kuwashauri. Mzazi atakana umshauri mtoto wako kwamba ukiwa kwenye ndoa epuka kitu fulani kitu fulani, lakini kwa sababu mama alipitia shida na anachukia sana wanaume kwa kile alipitia, anapitisha ile hasira na chuki kwa yule mtoto wa kike. Anavyokuwa anakuwa akizingatia aliyoambiwa na mama yake. Kwa hiyo nafikiri pia wazazi wanachangia pakubwa watoto wakatae kuolewa.
Kabisa, mzazi anaweza kuchangia kutokana na yeye matatizo aliyoyapata, lakini kupata kwake matatizo mama si kupata matatizo kwa mtoto, kwa sababu nasema kila mja anakuja na riziki yake na anakuja na bahati yake. Mimi mlango niliopitia wa bahati yangu ya ndoa siwezi leo hii nikaupeleka kwa mwanangu nikamwambia, ila mwanangu nitampa funzo tu katika maisha. Mwanangu, usiende ukakimbilia kwamba kila anayekuja mbele akuoe. Ni lazima umjue huyu ni mwanaume wa aina gani, namaanisha ana tabia gani, na namaanisha kwamba ni mwanaume ambaye mnaweza mkakaa mkasikilizana. Unajua Rashidi pamoja na Lulu, kabla mtu hujaingia katika ndoa ni lazima umjue hila ya mwanaume wako ama hila ya mwanamke wako. Ukishaijua haiwezi ikakupa shida. Na ndio maana unakuta kabisa kwamba mama, mimi tabia ya mwanaume wangu ama tabia ya mwanamke wangu nimeshaijua. Kwa maana ukishajua namna hiyo, hata ukiingia katika ndoa haviwezi kukushtua. Lakini mitihani niliyopitia mimi, siwezi nikamwambia mtoto wangu eti ndoa uione chungu, ndoa uione mbaya, ndoa mimi siipendi. Hapana. Kila mja anakuja na wakati wake na anakuja na bahati yake. Na acha mlango wa mtoto wako usimame uwe wazi, uone atamleta mwanaume wa aina gani. Lakini kikubwa, mzazi anapaswa kutoa somo kwa mtoto wake, si la kuchukiza, la kumchukiza mwanaume ama la kutengeneza kitu kibaya kwa wanaume. Anapaswa kutoa mawazo ambayo ya kumwelimisha binti yake, ya kumwelimisha kijana wake, ili achague mwanamke aliyekuwa sahihi, ili achague mwanaume aliyekuwa sahihi, kwa sababu sote binadamu hatujakamilika. Lakini unajua kabisa kwamba udhaifu huu hauwezi kunipa shida mimi nishindwe kulala, nishindwe kuoga, nishindwe kutembea, nishindwe kufanya kazi.
Na Mariam, kuna ushauri ambao umeutoa hapo awali nilipokuuliza ile swali la huyu mama, amesema kwamba amegharamika sana ndani ya ndoa yake na mume wake hana lolote ambalo analolifanya. Inakuwaje kwamba wewe unasema
Anasema, akisema hana lolote anamaanisha nini? Hakuna mume ambaye hana lolote, kuna kitu anafanya. Kwa hiyo aseme labda aweke waziwazi, aseme ati hana lolote. Hana lolote vipi? Na
hana upande wa kujiendeleza kimaisha?
haya aweke wazi.
Umesema kwamba ati ni kwa ajili yuko chini ya himaya ya mwanamume fulani ndio maana Mungu akaweza kumtunuku akapata mali fulani.
Lulu, unajua maisha tunayoishi sisi wanadamu tunategemeana. Unaweza kukaa kwenu mwanamke ukatafuta kazi, ukatafuta biashara, ukatafuta chochote unachoweza kutafuta, lakini mwisho wa siku ukagonga mwamba. Na baada ya hapo akatokea mchumba, na mwisho wa siku mkaamua kufunga ndoa, mkaanzisha maisha. Kwa sababu Lulu, katika maisha hakuna jambo zuri kama kusikilizana. Na maanisha mwanamke pamoja na mwanaume. Tunazungumzia kwamba baada ya wale watu wawili kukutana, inawezekana kipato cha huyu mwanaume ni kidogo, lakini kipato cha huyu mwanamke ni kikubwa. Wataka kukutana tu, unakuta mwanamke anapata kazi. Anasema ghafla tunamshukuru Mungu, baada ya kuingia ndani ya ndoa nashukuru nimepata kazi. Baada ya hapo kipato cha mwanaume ni kidogo, lakini masikilizano, yale masikilizano ndio tunasema kabisa kwamba kile ni yule mwanaume ndio chanzo cha yule mwanamke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupata kazi, kwa sababu ndani ya nyumba hamwezi watu wote mkalingana riziki hata siku moja. Mke, mume, mume anaweza kuwa na kipato kikubwa, ama mke akawa na kipato kidogo, ama mke akawa na kipato kikubwa, mume akawa na kipato kidogo. Lakini hapo panahitajika masikilizano baina ya mwanamke na mwanaume. Mimi kwa mtazamo wangu namwambia mwanamke yeyote, angalia background yako uliotoka nayo nyumbani kwenu na mpaka ulipofikia. Maisha haya ni nani ameyajenga ndani ya nyumba yenu kama si kipato cha huyo mwanaume ambacho kwake kikawa kidogo, kwako kikawa kikubwa. Na hupaswi kunung'unika na unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza leo ukasema naondoka hapa kwa huyu mwanaume nikaanzishe maisha yangu mapya. Lulu anaweza akasema kwamba yule mwanaume atakuwa ameniendea kwa waganga kuniroga, kanifilisi kila kitu. Kumbe hakuna, ni ile nyota mmeamua kuitenganisha baina ya mwanamke na baina ya mwanaume. Mwanaume amesononeka, mwisho asema basi nenda. Mwanamke ukabeba vyako, ukashangaa gari ikaribika ikafa, ukatokea hapo nyumba ikaungua moto, ukatoka hapo biashara kila unachokishika hakishikiki. Lakini kumbe ni zile baraka Mungu ameamua kuziingiza, zinategemeana. Akasema pato litasimama kwa mwanamke, pato litasimama kwa mwanaume. Lulu, ninakukatalia kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, twende. Hamna nyumba zikafanana vipato hata siku moja. Mwanamke atazidi, mwanaume atashuka. Mwanaume atazidi, mwanamke atashuka.
Na BiMsafwari, na kuna wale dada zetu wengine ambao wanasema kwamba ana uhuru wake, ana maisha yake mazuri, alafu anajiuliza nikaolewe niekewe sheria, nikaolewe sijui niambiwe hivi na hivi, sitaki. Hao tu na kila kitu wanasema kwamba mimi niko sawa.
Okay, ni sawa hapo hapo kwa kusema kwamba niolewe niwekewe sheria. Nataka kusema kwamba nani, Miriam ameeleza vizuri sana pale. Miriam anavyoelezea anasema kwamba yani unapoolewa hata kama una uwezo mkubwa, elewa kwamba uliolewa, na kama wewe ungekataa kuolewa kwa sababu uko na pesa usingeolewa, ni sawa, lakini wakati mwingine pesa utaipata pale kwa sababu ya kwamba bahati zenu zimeshikana na ndio ukapata yale mapeni. Waweza kumwacha yule mme kwa sababu unaona kwamba una pesa nyingi, ile kazi ikaenda ikakuponyoka, kama hamjui kwamba kuna ile bahati Mungu kuikutanisha na Mungu kuwabariki mkiwa pamoja. Na nataka kuzungumzia kwa hilo swali umeniuliza, Kuhusu kwamba wale wanawake wanaosema kwamba nimekamilika, nimetosheka, kwa hivyo haina haja na mume. Nataka kuwajulisha kwamba pesa si kila kitu. Cha muhimu ni utu katika maisha ya mwanadamu. Unaweza kuwa una pesa lakini huwezi kuziita zikakuitikia, lakini mume atakuitika mpenzi wangu. Hata kama hata kuitika mpenzi wangu, yuko pale mume wako. Kwa hivyo nataka kuambia wale wanawake ambao wanasema kwamba nimekamilika, nataka kuambia wasikamilike kwa sababu ya pesa. Kamilika ukiwa na mwenzako yule ambao utamwita akuitike, manake pesa si kitu, kitu ni utu. Uwe na mwenzako unamwita. Kuna siku itafika una mahali wataka kupakwa mafuta, utamwita mwenzako akusaidia kupake mafuta.
BiMsafwari na Mariam, amuoni kwamba mnaposema hivyo kidogo mnapotosha watu, hasa ukiangalia wale wanaume ambao wako nyumbani hawafanyi kazi, bibi zao ndo wanachakarika kila mahali wanatafuta. Mwanamume kama huyu atasema BiMsafwari na Mariam walisema, BiMsafwari na Mariam walisema kwamba sisi ndo nyota yako.
Wajua Lulu, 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 Lulu mwanangu, nataka
Kwa hivyo unamwambia wewe mwanamume akae, manake yeye ndo nyota ndani ya nyumba.
Lulu, naomba
Lulu, huyu mwanamume anapoketi, mwanamume kila kawaida ya kila mwanamume utakikana atafute. Mwanamume atafute. Sasa ikiwa kama huyu mwanamume yuko ndani ya nyumba na hana kazi na mke amebarikiwa, yule mwanamume naye ajipatie shughuli. Manake mwanamume ni kuhustle na mwanamke ni standard. Kwa hivyo huyu mwanamume afanye bidii, ajue kwamba anatafuta kitu na aelewe kwamba yeye ni kichwa, hivyo basi kichwa hakiwezi kuketi kwa nyumba kama ni jambo la kawaida. Lakini kama ni bahati imetokezea kwa bahati mbaya, labda ni mwezi mmoja miwili, atafute kazi apate. Hakuna kitu kibaya kama mwanamke ukimwona mume ameketi ndani ya nyumba hajishughulishi. Mume anatakikana ajitume, ndio mke ukiketi ndani ya nyumba unasikia raha.
Sasa ndo pale pale ndo wanawake wanasema wanaogopa kuolewa, manake wanaume kama hao wamezidi, Mari.
Lulu, naomba nisawazishe hapo katika upande wa kipato ambacho kama amejaliwa mwanamke. Mimi leo nimejaliwa kipato kupitia kwa mume wangu. Kabla sijaenda kwa mume wangu nilikuwa sina chochote, lakini kwa sababu tunasikilizana, mume wangu nitajua ana elimu gani na yeye ana uwezo wa kufanya kazi gani ama ana uwezo wa kufanya biashara gani, na pesa niliyoipata mimi tutakaa. Nisitaki nimuone mume wangu awe ni mwanaume suruali. Ehe, nitaangalia kwamba nitafanya nini, nitachukua pesa, atafanya, atatafuta biashara tutafanya, atatafuta kazi atafanya, ili mradi asubuhi awe ametoka. Biashara ziko tofauti tofauti. Mwanaume asubuhi anatoka na yeye ataleta kipato, na mwanamke anafurahia pale ambapo anapopewa na mume wake, hata ikiwa shilingi 200. Kwa maana hiyo, lazima mimi ambaye kipato kimepitia kwangu nalenga thamani ya mume wangu kwa ajili ya watoto wetu. Ni lazima nimfungulie biashara na ni lazima nimtafutie kazi, hata kama ana elimu. Sasa hivi elimu ipo mpaka ya watu wazima, kwamba baada ya hapo utafanya nini, atafanya kazi, tutajenga ushirikiano. Lakini uelewe kipato kimepita kwangu, kipato hakikupita kwa mwanaume, na hatupaswi kuwanyanyasa waume zetu. Na baadhi ya wanawake tunawanyanyasa waume zetu na tunanungunika kwa watu kwamba mimi ndo naangalia nyumba asubuhi, mchana na jioni, pasina yeye kushuka kipato, wewe usingepata kipato. Tuiweke sawa hii kwa baadhi ya wanawake, hawafai kulalamika. Leo kama kipato anacho mwanaume, wewe huna kipato, mwanaume pia anaweza kulalamika, kulalamikia watu kwamba mke wangu kakaa tu, japokuwa sisi wanawake ndio tunapaswa kuletewa
Mwanamke akifanya ni maneno mengi sana. Nafikiri hilo ndio ambalo Mariam anaweka wazi kwamba usifanye ikawa unaona kama mbee una kila sababu ya kutangazia watu ama mwanamume afanye, kwa sababu
Manake hata
sana.
mwisho wa kwisha unapoingia katika masuala ya mapenzi ni kwamba unaingia katika ndoa manake umempenda mtu, umekuwa ni atakuwa rafiki yako na utavumilia shida na raha. Lakini sijui inakuwa na shida gani Miriam, kwamba mwanamke yote anayejituma katika ndoa lazima hataisema kwa mtu mwingine. Hebu tuwaweke sawa wanawake ambao wameoa wana shughuli lakini hawawezi kuiweka baina
manake Rashid,
Si wote, lakini
yake yeye na yule mume wake.
manake sio kazi yake.
Ni hulka, ni hulka.
si wote.
Kwa sababu tumejijengea kwamba mimi ni mwanamke natakiwa niletewe, lakini ukumbuke na yeye ni mwanaume, ni binadamu, huwa anatafuta anakosa. Na hii sasa tunapaswa pia kujenga katika misingi ya watoto wetu, katika misingi ya hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwamba huyu ni binadamu, mwanaume naye ni binadamu, huwa anatafuta anakosa, na anapokosa, hata huku Tanzania kulikuwa na mwimbaji marehemu Issa Matona anasema lete akiba ya mama, ndipo unapotoa na ndipo mahaba yanapokuwa.
Mahaba yawezi kukua, Rashidi na Lulu, pasipo kujenga ushirikiano. Cha kwako mwanamke kikawa cha kwako na cha mwanaume kikawa chako, haiwezekani. Lazima tuweke usawa kwamba mume wangu leo kakosa, nyumba ifurahi, nyumba iende. Tena unakuta mwanamke mwingine anapokosa mwanaume ananuna na hata unyumba anadiriki kumnyima, kwa sababu mwanaume kipato kashuka, kwa sababu mwanaume hana kipato, kwa sababu mwanaume hana kitu. Hiki kitu ambacho kinanikera kwa baadhi ya wanawake wengi sana, na mara kwa mara huwa natoa somo na natoa darasa kwamba na yule mwanaume naye ni mtu hana. Usipaswe aibu ya mumeo kwenda kuitoa nje. Unaenda kuambia watu kwamba mimi ndo nasimama ndani ya nyumba, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kilichokufanya ukaingia ndani ya ndoa na ukamkubali kwa maridhiano yote, kama ni kanisani, kama ni msikitini, ni nini?
Tuseme kitu mimi.
Lakini kuna mmoja hapa anasema, je, na kuna mwingine lakini na wale wa kulala na kuamka asubuhi anakuuliza tunakula nini?
Mtafutie chai mpe anywe, alafu ndio afikirie cha kufanya.
Chai itoke wapi?
Kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho tuna, kwa sababu kama atakwambia kanitafutia, najua iko wapi.
Chai itoke wapi Rashid?
Kwa sababu tusifanye, unajua shida tunafanya Lulu, ambayo katika ndoa ni kwamba tumechukulia jukumu la kwamba wanaume wote hawana maana katika ndoa.
Rashid,
Kama alivyosema Mariam, kuna mwingine ambaye ana mihangaiko yake lakini haijakubali, lakini anapambana. Lakini rafiki yako hajui kama mume wako anapambana. Yeye anapomuona amekaa anadhani kwamba mume wako tu ni bwege, ni dume suruali amekaa ndani ya nyumba, lakini ana mihangaiko haijaingiliana. Wewe atakana ya kwako uyahifadhi. Ile siri ya mwanamke na thamani ya mwanamke ni kuweka siri ya ndoa yake, ima kwa mazuri ama kwa mabaya. Lakini usinunue mkate ukaenda umemwambia nanunua mkate leo, nanunua mkate kesho. Kwa kazi gani tena?
inakuja tunazungumza hivyo wakati inapozidi inakuwa too much. Inabidi mwanamke unaongea. Unasema kwamba wewe sasa.
Na ndio maana unakuwa ni mume wa mtu ama mke wa mtu, yakizidi ya bebe, manake yote ni yako. Wanasema mgomba ushindwi na mkungu wake wa ndizi. Kwa hiyo ubebe tu. Hivyo ipopotelea mbali.
Kwa heri mtazamaji.